King Pusi ametokea kwenye uzinduzi wa Tanzania Thamani Tunu Yetu. Kwa nini kwanza leo King Pusi, mshereheshaji wa ucheshi Tanzania, ameonekana kwenye tukio hili?
Sielewa.
Wewe nini?
Siasikia.
Hujasikia nini?
Maswali.
Kwa nini leo umetokea kwenye event hii ya uzinduzi wa tamasha ya Tanzania?
Kwa nini leo umetokea kwenye event hii ya uzinduzi?
Mwenyewe sijui.
Hajui huyu. Mimi wewe hujui. Wewe hujui.
Umekuja kama nani? Influencer, balozi au nani?
Kia Mungu. Meneja Anania Junior atajibu majina. Naomba kiongozi njoo. Meneja naomba njoo. Anania Junior atajibu maswali hayo. Nakuomba bosi wangu. Naomba meneja. Sielewi English is not together to tone. Wanachomeka kule juu juu, si no. Okay. Bosi wangu amefika hapo.
Okay.
Haya, niulizeni maswali atakuwa ananisaidia.
Na nimemuuliza King Pusi, kwa nini leo ametokea kwenye hii event ya Tanzania Thamani Tunu Yetu?
Kwa sababu mwenyewe pia ni kijana wa thamani.
Okay. Wewe unashindwa kujibu hivyo?
Ndio yeye katika Tanzania thamani.
Sasa kiongozi wangu. Kiongozi wangu.
Wewe ulikuwa unashindwa kujibu hivyo?
Kwani wewe una wakili? Wewe ukienda bungeni hata ukikamatwa una wakili? Haya, wakili wangu huyo hapo. Mwambie kiongozi wangu. Kwa nini niko hapa?
Yuko hapa kwa sababu yeye pia ni kijana Kitanzania mwenye thamani. Yeye pia anakwenda kuipa thamani yake kama kijana, akiwa kama kijana Mtanzania. Ndio maana yuko hapa siku hii ya leo, ameungana na Rhino almaarufu Leo wa Sauti katika kuhakikisha jambo hili.
Niko hapa.
Kwa sababu labda kwa msichokifahamu, Rhino huyu bwana na mimi ni watu ambao sisi tumejuana kabla hata hatujakuwa maarufu.
Nisikukata. Umesikia Rhino pamoja na meneja pamoja na huyu bwana. Huyu bwana yuko wapi?
Okay.
Kumbe mimi ndo bwana. Okay.
Pamoja na
Sawa, nani pambane naye? Nani pambane naye?
Bosi wangu, shukrani meneja wangu.
Poa.
Tajiri yangu na.
Bana, King Pusi, juzi tumeona clip ya Anko Zala. Very straight up. Imepostiwa, watu wamepongeza sana, lakini watu wamesema kwa nini wachekeshaji au watu ambao wako tasnia moja na Anko Zala, kwa nini hamjampongeza Anko Zala kufanya content na Mo Dewji? Ni roho mbaya, chuki?
Tanzania mlinipongeza nilipowakilisha Tanzania East Africa na Afrika Mashariki na dunia, mlinipongeza wangapi?
Walikupongeza bana.
Wangapi walinipongeza?
Swali gumu hilo.
Nakuuliza, wangapi walinipongeza?
Walikupongeza pongeza, nimeona Mr. Mwanya.
Sasa unataka tupambanie taifa tukiwa ndani ya taifa, tupambanie taifa tukiwa tunaelekea kwenye taifa. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Anko Zala mchekeshaji mzuri sana. Kwenye kategori zangu na mapambano yangu na mheshimu kama ni mdogo wangu, ananijua.
Mm.
Nisiongee kibaya kamtengenezea kitu kibaya, akakaa akaona kwamba kaka, mbona kaka umeongea hivi?
Okay.
Nikwambie tu, wanaothaminika mjini hapa wanaimba muziki. Tuache sio waigizaji, wachekeshaji tupambane. Inatosha.
Kwa nini umeongea hivyo afu kwa uchungu sana?
Na inatosha. Kwa sometime unajua una sometime unaweza kupambana. Unajua mimi sioni shida, sio shida kutuwekea budget ya content creator.
Lakini bajeti yenu mliwekewa.
Ni kubwa sana.
Vipi hamjapata pesa?
Baada ya budget kutujali pia kuna nafasi yake. Sometime kuna mtoto mlipie shule, akienda shuleni akirudi hata amesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, unakuwa na baba mwenyewe kuna malengo nayo. Mimi nimesoma comedy kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Mimi sasa hivi sio diplomasia. Mimi sasa hivi sio gladiator. Mimi sasa hivi natazama na Tanzania na taifa. Usitake nikatumia maiki hizi kunitafutia ubaya, lakini sisi ndo wale wamba sasa. Wale mashujaa wa Tanzania sasa. Ambapo ili mtu support mpaka mtu cheki. Ili mtupe hela yenu mpaka mtusengenye.
Kwa nini?
Kwa sababu hatujasoma. Inatosha.
Haya.
Unakwambia kwa sababu gani? Sometime mnapendaga sana mimi niongee. Shida nikiongea nyinyi mnakuwa kama busa anazingua maisha yangu ya kawaida. Nikwambia kitu kimoja. Uwezo ukalinganisha na mtu anaye pesa, uwezo ukalinganisha mimi na mtu anaye pesa anapa, yani sijui ni tuelekeze Kiswahili vizuri.
Anayepata pesa.
Subiri kwa English is coming is going. Huwezi ukalinganisha mimi King Pusi na mtu anayepata pesa ya bure. Afu I'm the content creator bro. Heshima yangu mniwekee. Hata kama nitakuja kufariki, Wewe mwenyewe mtoto wako anasoma na anakuwa. Ataangalia historia yangu, atajifunza kuhusu view na comment, hatajifunza kuhusu pesa kupewa bure bro. Acha tupambane kwenye jua kali.
Unahisi media haziwapi thamani yenu?
Samani yetu, hebu mwapeni tamasha wanaofanya show.
Usemi chochote.
Kukoseko na kayena TV ngoko saka peleka.
Za mchana. Karibuni sana Ergo Homes. Hii ni moja kati ya unit zetu. Karibuni sana Mbezi. Wengi wanajiuliza Ergo Homes inadili na kitu gani?
Sebe.
Jamani.